Maelfu ya watu wameyakimbia makazi yao nchini Australia kuepuka moto mkubwa wa msituni ambao ukali wake unatarajiwa kuchochewa na upepo mkali utakaovuma Ijumaa katika maeneo ya kusini magharibi mwa nchi hiyo. Kitisho kikubwa zaidi kinayakabili majimbo ya New South Wales na Victoria yenye wakazi wengi zaidi nchini Australia kutokana na joto linalokithiri. Mkuu wa shughuli za kuzima moto vijijini Shane Fitzsimmons amewaambia waandishi wa habari kwamba hadi Ijumaa asubuhi moto huo bado ulikuwa katika kiwango cha kuweza kudhibitiwa, akionya lakini kuwa upepo mkali unaotarajiwa baadaye unaweza kubadilisha hali hiyo. Waziri mkuu wa nchi hiyo Scott Morrison amesema jeshi limewekwa katika hali ya tahadhari kuweza kusaidia ikiwa itahitajika. Janga hilo la moto liloanza mwezi Septemba tayari limewaua watu 26 na kuteketeza nyumba zaidi ya 2,000.